Egbert Mkoko, yeye ni shuhuda ambaye ameugua na kupona corona, amerudi mtaani. Mada yetu kubwa ama mjadala wetu hii ni kuishi vipi na mtu ambaye amerudi mtaani baada ya kuugua corona. Na dhana kubwa hapa ni swala zima la kunyanyapaa, ndio ambavyo tunazungumza hapa. Sasa tunaendelea tena na mjadala wetu. Bila shaka Egbert Mkoko, unanipata baada ya kufika hospitali, kwa sababu kulikuwa na picha kubwa sana mitaani kuhusiana na COVID-19. Huduma zilikuwaje katika kituo ambacho ulikuwepo huko?
Kama nilivyozungumza awali, mimi nilikuwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kibaha katika mkoa wa Pwani. Sasa pale katika hospitali ya wilaya mkoa wa Pwani, wilaya katika mkoa wa Pwani, wilaya Kibaha, namaanisha hivyo ni kwamba nilikuta wagonjwa kadhaa wako pale tayari, wengine kutoka katika mkoa ule wa Pwani, wengine katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tukutana pamoja katika hospitali ile ya wilaya ya Kibaha. Na kwa kweli huduma zilizokuwa pale tulizokuwa tukizipata zilikuwa ni huduma ambazo ni nzuri kweli kweli yani. Nakiri kabisa kwamba sina hakika kama hospitali nyingine pia ambazo zimekuwa zikihifadhi wagonjwa wa corona wanapata huduma kama ambayo ilikuwa ikitolewa katika hospitali ya Kibaha pale mkoani Pwani, kwa sababu wale madaktari tuliwakuta pale pamoja na wauguzi walikuwa na ushirikiano wa hali ya juu kwa wagonjwa, na walau kidogo nilianza kuona kwamba ni mahali ambapo mtu unapata matumaini kwamba utapona. Ni sehemu ambayo kwa kweli ukikutana na wale madaktari, nakumbuka sana Daktari Ndunguru, Daktari Mpangile pamoja na watumishi wauguzi kama Shukuru na Yahaya walikuwa wakitusaidia sana sisi tuliokuwa wagonjwa pale, na walikuwa kila ukihitaji kitu chochote kile unakipata bila tatizo lolote ile. Chakula kilikuwa ni kizuri pale hospitalini, kiasi kwamba kwa kweli wagonjwa hakuna palipokuwa na malalamiko katika namna yoyote ile katika kituo kile cha ambacho ni kuwepo cha wagonjwa wa corona pale Kibaha mkoani Pwani kwa kweli.
Bila shaka kule huduma zilikuwa njema sana mpaka unawakumbuka wauguzi hao. Lakini taharuki ilitawala sana mtaani, watu tukawa kuna taarifa nyingi za kutishana. Baada ya muda mfupi tu Rais Dr. John Magufuli akajitokeza kutoa hotuba yake ambayo kwa kiasi kikubwa sana iliwatuliza Watanzania, kuwatoa ile hofu. Bila shaka nawe ulikuwa unasikia hizo taarifa. Ipi ilikuwa tafsiri yako ya hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Khalidi, nieleze tu kwa uwazi kwamba ugonjwa huu wa corona wakati umeanza katika mataifa mbalimbali, ni kwamba watu tulikuwa tukitazama sana kwenye runinga mbalimbali tukiona jinsi wagonjwa wanavyotibiwa, namna wanavyochukua vile vipimo, wale wauguzi pamoja na madaktari walivyovaa yale mavazi yao, na pia tulikuwa tukiona jinsi wagonjwa walivyokuwa wakipumulia mashine kwa muda mrefu. Zile picha ndio ambazo zilikuwa zikionekana sana kwenye runinga nyingi yani, na hata katika magazeti pia yani. Sasa ile hali ni wazi kwamba ilileta hofu kubwa sana kwa wananchi wa hasa hali ya kawaida, kiamini kwamba kila unapougua ugonjwa wa corona basi wewe tarajia kufikia hatua ya kupumulia mashine, na kama ukifikia hatua hiyo basi ujue kabisa kwamba sasa unaelekea kwenye kifo, kiasi kwamba ikaonekana kana kwamba ukipata ugonjwa wa corona basi hiyo ni tiketi yako ya kifo. Sasa hali hii ilizusha hofu kubwa sana sana katika jamii yetu yani, na ilikuwa ni lazima atokee mtu wa kuweza kuondoa hofu wa Tanzania kwamba ugonjwa huu si kwamba ukiupata tayari umepata tiketi ya kifo. Mimi nilipokuwa nakuta niko positive katika hii COVID-19, nilikuwa katika hali ambayo ni ya kawaida sana, ambayo wala sikuwa katika hali ile ya hatari ya kujiona kana kwamba nimefikia hatua ile ya kutisha. Hapana, nilikuwa katika hali ya kawaida kabisa yani. Na nilipokwenda hospitalini, hata nilipokuta wagonjwa wenzangu, ile siku ya pili tunapokaa pamoja kuongea na wale wagonjwa wenzangu, mtu alikuwa akifika pale ukimweleza kwamba hawa ni wagonjwa wa corona, mtu asingeamini. Lakini ukitoka ukiwa mtaani, hofu ilikuwa ni kubwa sana yani. Kwa hiyo ile hotuba ya rais aliyozungumza kwamba watu waondoe hofu ilikuwa ni jambo la msingi sana, na mbaya zaidi, ile hofu ilikuwepo mtaani ilisababisha tatizo jingine la pili ambalo lilikuwa sasa ni unyanyapaa kwa mtu yeyote yule ambaye anaonekana au anahisiwa kwa virusi vya corona. Sasa hilo lilikuwa ni tatizo jingine kubwa sana kwenye jamii, lakini chanzo chake ilikuwa ni hofu ambayo jamii ilikuwa nayo kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19, na ndio matokeo yake ikazaa hofu nyingine ya kusababisha unyanyapaa kwenye jamii yetu yani.
Matibabu yako umesema kwamba ulienda ukiwa hauna hofu na ukakuta wagonjwa wengine haukuamini kama nao ni wagonjwa. Bila shaka nao walitumia zile mashine, nayo ulitumia hiyo mashine kwa sababu labda ulikuwa umezidiwa sana, ama mashine si utaratibu wa kutibu kwa kila mgonjwa.
Unapofikia hatua ya kutumia mashine ujue kwamba hatua ya ugonjwa ulionayo ni kubwa sana. Mimi nimefika hospitalini pale sikutumia mashine hata siku moja yani. Na hata wagonjwa niliokuta pale hakuna hata mmoja ambaye alifikia hatua ya kutumia mashine, licha ya kwamba kuna mmoja au wawili walikuwa ni mahututi, na mmoja ambaye nilimkuta mimi akiwa mahututi sana, na alisaidiwa vizuri sana wale madaktari niliowakuta ambao nimewaelezea kina Shukuru na wenzake na kina Ndunguru. Na yule mgonjwa nilimkuta mahututi sana, siku natoka mimi tumetoka naye na akiwa ni negative, kiasi kwamba hata watu wengi hawakuweza kuamini kwamba namna gani mtu ambaye alikuwa mahututi, lakini siku 10 tu baadaye akajikuta yuko negative tayari yani. Lakini kutokana na huduma ambazo zilikuwa zikipatikana pale, na ukipata huduma sahihi hata ukiwa nyumbani kwako, ukifuata maelekezo ya wataalamu wa afya, naamini kabisa hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukawa na corona na ugonjwa huu wa corona wa COVID-19, ukafuata masharti ya wataalamu wa afya utakayopewa, ukakaa nyumbani, ukajitenga na jamii na kuzunguka kwa muda unaotakiwa kitaalamu, siku 7 mpaka 14, na mwisho wa siku ukatumia dawa zinapaswa kutumia ili kutibu baadhi ya magonjwa ulionayo, ukapona bila hata kufika hospitalini au kulazwa. Lakini ile hofu tu ndio ambayo imejaa kwenye jamii yetu, na ile hofu tu ndio imesababisha mpaka watu wanaona kwamba ukishakuwa mgonjwa wa corona basi wewe unaonekana kana kwamba haupaswi hata kuwa sehemu ya jamii ambayo inakuzunguka. Ni kitu ambacho si sahihi hata kidogo.
Ulifanikiwa bahati nzuri ukapona ukarudi nyumbani. Nyumbani pale hali ilikuwaje? Kwa sababu kuna zile taharuki, pengine nyumbani wakati unaondoka ilizungushwa kamba, lakini baadaye labda umerudi ukuta kamba ikafunguliwa, na mtaani walikupokeaje? Na una lipi la kusema kuhusiana na unyanyapaa kwa waathirika hao?
Ya, wakati nikiondoka nyumbani, kabla hata sijabainika kwamba nina ugonjwa na tatizo hili la COVID-19, kidogo hali ilikuwa si nzuri sana. Niseme hivyo kwa uwazi kwamba haikuwa nzuri sana, kwa sababu tatizo nililozungumza awali la unyanyapaa lilianzia hapo. Na nasema hivi ili jamii iweze kujifunza kwamba si jambo zuri kumnyanyapaa mtu ambaye anahisiwa ama unadhani kwamba ana ugonjwa wa corona, licha kwamba unapaswa kuchukua tahadhari, lakini si kwa kufanya ule unyanyapaa. Na unyanyapaa ni jambo ambalo walau lilikuwepo sana wakati ule wa ugonjwa ya tatizo la HIV, lakini baadaye likaja likapatiwa suluhu, jamii ikaona ni kitu cha kawaida. Kwenye hii COVID-19 ilivyokuja kurejea tena kwa kiasi kikubwa sana, na mimi niliona kuanzia kabla sijaondoka kwenda hospitalini yani. Kwa sababu hata wale ambao ni majirani hapa na pale uliona kama ni tatizo kubwa sana, uliona kama eneo lile ni kama restricted, kwamba haipaswi kabisa hata bila shaka hata kusalimiana tu, hata kama niko mbali na mtu yule, lakini jambo ambalo si sahihi. Na kwa bahati mbaya sana kingine ambacho kilitokea, hata wale ambao nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, hata walikuwa rafiki zangu ambao bila shaka nilikuwa na wiki moja mbili sijaonana nao, lakini hata nao walianza kunyanyapaliwa kwa sababu yangu mimi, kitu ambacho kwa kweli nacho hakikuwa ni sahihi katika jamii, na inabidi kwa kweli jamii ijifunze namna ya kuishi na ugonjwa wa corona. Baada ya kuwa nimekwenda hospitalini na niliporejea, labda kidogo ndo jamii ikaona, huyu amekwenda hospitalini na amerudi, wakaona kwamba kumbe inawezekana mtu akaugua corona akaenda hospitalini na akarejea akiwa na afya na furaha kabisa yani. Nadhani kidogo ndo jamii ikaanza kujua kwamba okay, kumbe huu unaweza kuwa ugonjwa wa kawaida na mtu anaweza akaugua na akapona bila tatizo lolote lile yani. Kwa baada ya kurejea kidogo ndio matumaini yakaanza kurejea, na hata wale ambao walikuwa na unyanyapaa kwa moja ama nyingine wakaanza taratibu kuanza kurejea kwamba okay, kumbe kuona kwamba hili ilikuwa ni tatizo la kawaida kabisa ambalo binadamu yoyote anaweza kalipata yani. Na ni jambo ambalo inabidi tujifunze kwamba tatizo hili, na si COVID-19 peke yake, magonjwa yote, hatupasi kumnyanyapaa mtu, hata kama tunatakiwa kuchukua tahadhari ya kujitenga, lakini si kwa staili ya kufikia hatua ya kufanya unyanyapaa au stigma.
Asante sana Egbert Mkoko, daktari mtarajiwa. Tulikuwa tunazungumza naye, yeye ni moja kati ya watu ambao waliugua na kupona corona, hali ya unyanyapaa, na akieleza namna gani yaliyomkuta, lakini na kutoa tahadhari kwa watu wengine kutokufanya jambo hilo. Shukran sana Mkoko na usiku mwema.